Jioni nzuri, ni jioni ya baraka, ni usiku wa kumsifu na kumwabudu Mungu wetu. Haleluya! Naamini wote tumekuja kumsifu Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anatupa uhai mimi na wewe. Ni kweli eh? Amen. Kwa hiyo hii ni jioni ambayo kila mmoja wetu anatakiwa kujiachia kwa ajili ya kumsifu na kumwabudu Mungu aliyemuumba yeye. Haleluya. Tunakwenda kuanza ibada, kuanza ratiba yetu kwa haraka kidogo. Kwa hiyo kwa kuanza nitamkaribisha mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Neema. Wakati anaanza tunakuja kufungua kwa maombi. Naomba tumshangilie Yesu kwa makofi mengi. Haleluya.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Unajisikiaje? Unajisikiaje? Kuwa na siku maalum ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Amen. Naomba kila mmoja asimame. Naomba kila mmoja asimame. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu ni roho. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduo wapaswa kuabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Yatupasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Kwa tunapoenda kumsifu Mungu, yatupasa kuhakikisha kwamba uko rohoni, kwa sababu Mungu yuko rohoni. Bwana asifiwe. Sasa tumekutana mahali hapa jioni ya leo, kila mmoja ametoka katika shughuli mbalimbali. Kuanzia ulipoamka asubuhi ulikuwa na mawazo na mipango mbalimbali. Bwana asifiwe. Kuna vitu viko katika nafsi yako ambavyo ni vingi sana. Bwana asifiwe. Hata mtu akikushtua sasa hivi akwambia hebu omba, funga macho omba, utakuwa unaomba lakini unaongea maneno, huongei na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna vitu vipo katika nafsi yako, kuna mawazo, kuna vitu vingi sana. Mbali na kwamba tumemkosea Mungu, lakini kuna mipango yetu na vitu vingi sana ambavyo vinakuwa kama kizuizi kati ya sisi na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yakupasa kuachilia. Yakupasa kuachilia. Bwana asifiwe. Yakupasa kuachilia, kwa sababu mara nyingi tunapotaka kwenda mbele za Mungu, ndio maana kunakuwa na nyimbo za kumwabudu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tunajua kwamba tuna mambo yetu mengi sana ambayo yanafanyika kama kizuizi kati ya sisi na Mungu. Mungu ni mtakatifu sana. Kwa hiyo yatupasa kuandaa nafsi zetu na roho zetu kwa ajili ya kumsogelea Mungu. Bwana asifiwe. Kwa mpaka wakati ambapo utasikia kwamba kuna uwepo wa Mungu na kusogelea, kwamba sasa Mungu yuko tayari kusemezana na wewe, ndipo hapo unaweza kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo kwa maana hii, si kila wakati unaweza kuwa katika hali ya kuomba, si kila wakati unaweza kuwa katika hali ya kusifu, kwa sababu unapopanga sasa na kwenda kuonana na kusemezana na Mungu, ya kupasa kuwa tayari, ya kupasa kuhakikisha kwamba ni kweli uko rohoni. Bwana asifiwe. Unatakiwa kuwa zaidi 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 kwa Mungu na kuacha vitu vyako pembeni. Bwana asifiwe sana. Kutafuta amani ya Mungu. Neno la Mungu linasema na amani ya Mungu iamue mioyoni mwenu. Pale ambapo sasa unasikia kwamba kuna amani ya Mungu ndani yangu. Usoma kitabu cha Zaburi, ile Zaburi ya 34 kuanzia mstari wa 12 mpaka 14. Bwana asifiwe. Sijui nisome kidogo. Neno la Mungu linasema, ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Mstari wa 13 unasema, uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako na kusema hila. Mstari wa 14 unasema, uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuate. Utafute amani ukaifuate. Sehemu nyingine inasema kwamba amani ya Mungu iamue mioyoni mwenu. Amani ya Mungu ni sauti ya Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa si kila wakati unakuwa kwamba kwa sababu tumekusanyika mahali hapa tunataka kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu, kwa hiyo uanze kufungua mdomo tu uende mbele za Mungu. Ya kupasa kufikiri sana, ya kupasa kujichambua sana roho yako, ya kupasa kujiweka sawasawa na Mungu. Amina.
Mwambie jirani yako ni wakati wa kukaa sawa sawa. Ni wakati wa kukaa sawa sawa. Kwa hiyo tunakwenda kufungua kwa maombi, lakini kwa nilisikia kwamba maombi haya yawe ni maombi ya kukuhamisha mwilini ili uwe rohoni kwa ajili ya kumsifu Mungu katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Si katika maombi peke yake, hata katika kusifu na kuabudu, kwa sababu hii ni ibada. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna vitu vingi vinatusumbua sana, tumeokoka tunampenda Yesu, lakini vipo vitu vingi ambavyo vinatusumbua sana. Umesoma sala ya toba, umesema Bwana Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu, lakini bado kuna vitu vinakusumbua ambavyo kwa sababu kwa namna moja ama nyingine vitu hivyo mara nyingine vimekuwa ni sababu ya kuwa hata na ndoto mbaya. Unapata attack kwenye ndoto kwa sababu ya ile kiu ya dhambi ambayo bado haijatoka ndani yako. Bwana asifiwe. Nadhani nikiongea ninaeleweka kidogo. Kwa hiyo kuna kama sympathy, ni kama vile bado unatamani kufanya kile kitu ambacho zamani umekiacha na watu jirani zako wanaona umekiacha. Ni kweli ulikuwa mlevi lakini umeacha pombe, na kweli hatukuoni kwenye baa. Ni kweli ulikuwa na spirit of lust, lakini kimwili tunakuona kweli kweli kabisa ni kama vile nini, lakini akipita binti inakuwa ni shida kwako rohoni. Bwana asifiwe. Sisi tunakuona kwamba wewe ni mtakatifu, lakini Mungu peke yake ndiye anaweza kujua kwamba umeokoka unampenda Yesu, ni kweli umebadilika. Bwana asifiwe. Kwa ile hali ni kama vile Mfalme Daudi akasema kwamba kama ningeliwaza uovu moyoni mwangu Mungu asingenisikia. Kwa hiyo mara nyingine tunakuwa tunawaza uovu, ni vitu ambavyo vinatusumbua. Unaona ile tamaa bado ipo. Ni kweli unajitahidi kuacha mwilini, lakini ile kitu bado ipo ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuende sasa hivi kwa muda mchache, twende mbele za Mungu, tumwambie Mungu tunataka kukusogelea wewe. Chukua tamaa yangu, nataka tabia zako. Zile tabia za Mungu za rohoni. Mwambie Mungu chukua tamaa yangu, chukua uchoyo wangu. Chukua kila kitu changu ambacho si sawa sawa na mapenzi yako. Hebu weka zile tabia zako rohoni mwangu. Nataka kukusogelea wewe. Nataka kuabudu wewe. Hebu hama mwilini, ingia rohoni. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni Mungu peke yake anaweza kuondoa hiyo kitu. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuondoa hiyo kitu. Bwana asifiwe. Kwa ili tunapokwenda kufundishwa, wakati huo tunaendelea kufundishwa, wakati huo tunaendelea kumtafakari Mungu sana, ili tunapokwenda kuanza kusifu, ujikute na msifu Mungu katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Ili kwamba Mungu asikie sifa zako, ili kwamba zile sifa zifanyike kuwa manukato mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nadhani kila mtu amenielewa. Kutafuta utakatifu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu, nao wamwabuduo Mungu yapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Kwa tunakwenda kufanya maombi, tunafungua kwa maombi, lakini naomba kila mmoja awe na privacy na Mungu. Kila mmoja yeye binafsi na Mungu wake. Unajua kuna vitu vingine unaweza kukumbuka, kuna vitu vingine unaweza kukumbuka kabisa kwamba kwa mfano jana nilimwahidi mtu kitu sikufanya. Jana kuna wakati nilisema uongo. Kuna kitu ambacho naona nimefanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Amina. Lakini kuna vitu vingine huwezi kukumbuka, Roho Mtakatifu anaweza kukukumbusha. Roho Mtakatifu kazi yake ni kuimarisha akili yako na roho yako kukumbuka vile vitu ambavyo ni ngumu kwa kukumbuka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hebu nenda mbele za Mungu. Kuna vitu unakumbuka vipo. Kuna vitu vingine Roho Mtakatifu atakukumbusha. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu nataka kukaa sawa sawa na wewe. Mungu nataka kukaa sawa sawa na wewe. Halafu ujitune kwamba tunakwenda kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Tutaimba wimbo kidogo alafu tutaingia kwenye maombi. Nataka nifanane na wewe moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu Yangu nataka nifanane nawe Yesu, mawazo yangu natamani, nataka nifanane nawe Yesu, mawazo yangu, mawazo yangu, mawazo yangu, ninataka nifanane nawe Yesu, mawazo yangu, mawazo yangu, mawazo yangu, natamani sana kanifanane nawe Yesu, mawazo yangu. Bwana asifiwe. Kila mmoja aende mbele za Mungu, mwambie Mungu nataka kukusogelea wewe. Anza omba, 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 mwambie Mungu nataka kukusifu katika roho na kweli. Omba, mwambie Mungu chukua, chukua kila kilicho changu kiovu, chukua, chukua mawazo yangu, chukua matendo yangu, chukua, chukua uaminifu kwangu, chukua, nipe uaminifu wako. Chukua, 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 chukua. Nimekosa pale, Mungu naomba unisamehe. Chukua, chukua, nataka kuwa mtakatifu mbele zako. Nataka kusogelea Mungu, nataka kuabudu katika roho na kweli. Nataka kuabudu katika roho na kweli. Nataka kuabudu katika roho na kweli. Yako mengine unakumbuka, yako mengine haukumbuki. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie kukumbuka.
Zaidi mengi kwa ajili ya Yesu. Mungu ametukusanya, ametupa afya, ametupa nguvu. Mimi na wewe tuna kila sababu ya kumshangilia na kumtukuza Mungu wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Shughuli yetu imeshafunguliwa kwa maombi. Kwa hiyo kwa haraka tutakwenda kufuata ratiba yetu, na niwaambie kila mmoja wetu tuko hapa kwa ajili ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Haleluya. Biblia inasema kila mwenye pumzi na amsifu Mungu. Wangapi tuna pumzi hapa? Wote tuna pumzi, si ndio? Aliyetupa pumzi ndio tunayekwenda kumsifu jioni ya leo. Kila mtu yuko hapa peke yake, na kwenye sifa mimi na wewe tunajua Mungu hatumi malaika, anashuka mwenyewe kwenye sifa. Kwa hiyo anayetaka kuhudumiwa leo na Mungu ana nafasi ya kumsifu Mungu, ana nafasi ya kumwabudu na kumchezea, kwa sababu yeye ndo anayetupa mimi na wewe uhai. Mimi naamini wote tunajua hospitali zimejaa watu, lakini mimi na wewe Mungu ametupa pumzi, tuna kila sababu. Haleluya. Tunakwenda kuwakaribisha kwa vyombo ambavyo Mungu ameviandaa na kuvitenga kwa ajili ya kumsifu na kumwabudu, ambao ni POG Praise Team Family. Watakwenda kutuongozea mkesha wetu wa kumsifu na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo tutakwenda kuwakaribisha, watatuongoza na nyimbo tatu za kwanza kwa watumishi watatu tofauti, alafu tutaanzia hapo tukiendelea na ratiba yetu. Bwana Yesu asifiwe.
What you done for me is unmeasurable. You see, I'm now comfortable. I'm comfortable with you, Jesus. What you done for me is unmeasurable. You see, I'm now comfortable. I'm comfortable, comfortable. Hallelujah. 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 Yahweh. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana jioni ya leo, ninaamini pia na wewe nafsi yako inatamani kumwabudu Bwana na kumwona Mungu akikutembelea jioni ya leo. Haleluya. Hebu jiachie kwa Bwana, anaenda kukuhudumia. Sisi hatujui namna ya kukuhudumia wewe isipokuwa Roho Mtakatifu pamoja nasi jioni ya leo anakwenda kukuhudumia. Haleluya. Nafsi yangu ya kutamani. Haleluya.
Unaweza ukasimama tukamwabudu Mungu pamoja. Endelea kumtafakari Bwana. Tafakari ukuu wa Bwana. Tafakari ukuu wa Bwana. Tafakari matendo makuu ya Bwana. Haleluya.
Nataka kumwambia Mungu nakupenda. Ni mangapi Mungu amefanya katika maisha yako? Wangapi ni wazima? Mungu amekupa uzima na afya njema. Mungu amekukirimia, una afya njema. Music. Mungu amekupa afya njema. Mungu amekupa uzao. Mungu amekupa uzima. Wako wengine mahospitalini mpaka dakika hii hawajui, hawana hata tumaini. Lakini wewe Mungu amekupa uzima. Lakini wewe Mungu amekupa afya. Mungu amekupa wazazi wazuri. Mungu amekupa uzima na nzuri. Amekupa macho unaona. Amekupa miguu unatembea. Hata kama ningekuwa sina miguu, ningesema utabaki kuwa Mungu tu. Nataka kutoka kwenye moyo wako useme Yesu nakupenda. Nataka useme Bwana Yesu nakupenda. Nataka useme Yesu nakupenda. Shaka ya masoko ya mandarabasaka. Shaka ya manderebobo saka ya ndara. Shaka ya nderebobo saka ya ndara. Yeah.
Hawaelewi jambo fulani, hawaelewi jambo fulani. Yaani ungeelewa, kama ungeelewa, ungepiga makofi. Haleluya. Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Nataka kwa dakika mbili, nataka tumwabudu Mungu kwa kumpigia kelele. Sema amina. Nataka tupige kelele mbele za Mungu. Ukiweza kunena kwa lugha, ukiweza kupiga makofi, ukiweza kunyanyua kitambaa chako, mwabudu Bwana kwa maneno ya kinywa chako kupiga kelele. Sema amina. Haleluya.
Yeye ni Bwana, yeye ni Mungu. Yes. Haleluya. Methali 21 inaniambia hakuna hekima wala maarifa wala shauri mbele za Bwana. Haleluya. Farasi huandaliwa kwa ajili ya vita, lakini Bwana ndiye anatushindia vita. Chapia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Ina maana kwamba ipo mipango ambayo sisi tunaipanga kama wanadamu, lakini Mungu ndiye mwamuzi wa mwisho. Haleluya. Haleluya. Hivyo inatupasa kumshirikisha Mungu kwenye kila jambo ambalo tunalifanya. Haleluya. Tuko mahali hapa kumtukuza maana yeye ni mkuu. Haleluya. Sio kwa sababu ametubariki, kwa sababu yeye ni mkuu tu. Hilo. Hata malaika kule mbinguni wanamwabudu Mungu sio kwa sababu amewaponya magonjwa, kwa sababu yeye ni mkuu. Chapia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Yeye ni Jehova. Haleluya. Yeye ni Jehova. Wangapi wanaamini kama yeye ni Jehova? Chapia Bwana Yesu makofi. Kina mama waliokumbuka kuja na vigelegele, chapia Bwana Yesu vigelegele. Yes. Haleluya. Jehovah, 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 Jehovah. Listen to me. Yeye ni Jehova. Hakuna kama yeye duniani wala mbinguni. Haleluya. Haleluya. Yeye ni mwanzo tena ni mwisho. Oh, hey, Jehovah, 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 Jehovah. Yes, you are. Jehovah, Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Bado sijasikia nderemo za Mwokozi. Haleluya. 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 Vigelegele. Yes, haleluya. Ni Bwana. Chapia tena Bwana Yesu makofi na vigelegele tena. Anastahili kupigwa makofi kuanzia sasa mpaka asubuhi. Maana yeye ni mkuu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise team. Hallelujah. Hallelujah. Baba namna gani? Yeah. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Oh. Yeah. 1, 2, 3, go. Namna gani? Baba, namna gani? Baba, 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 namna gani? Yo, yo. Yeah, yeah. Namna gani? Break it down. Nikusifu namna gani Baba? Nikuimbie namna gani Yahweh? Baba, namna gani? Yeah, yeah, namna. Break it down. Nipaze sauti namna gani Baba? Nicheze namna gani Baba? Oh, Baba, namna gani? Yeah, yeah, namna gani? Baba, namna gani? Baba, namna gani? Oh, Baba, Baba, namna gani? Yahweh. Baba, namna gani? Baba, namna gani?
Yeah. Yesu namna gani? Namna gani? Namna gani? Oh. Music. Kina mama mko wapi? Kina mama, kina mama. Kina mama, kina mama. Kina mama, kina mama. Aya, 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 aya. Oh, baba namna gani? Namna gani? Oh. Yeah. Yawe namna gani? Baba namna gani? Oh. Baba ye, baba ye. Victor, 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 Victor. Show them, show them, show them. Show them, Victor, show them that God is on your side. Show them, show them, show them, show them, show them, Victor. Throw it, throw it, throw it, throw it. Can you feel the music? Can you feel the music? Kuna watu wanatumia vidole vyao kuwasuta wenzao. Haleluya! Wanatumia vidole kuwasuta wenzao, lakini mahali hapa vidole vinatumika kumsifu Mungu. Alex, are you ready? Nataka uonyeshe namna ya kumsifu Mungu kwa vidole. Msitumie vidole vyenu kuwasuta wenzenu. Haleluya! Bali tumieni vidole kuihubiri kweli ya Mungu. 2, 3, come on. Unasikia kazi hiyo? Hey. Ai. Ai. Hey.
Huo ni udhaifu wetu, huwa tunasema we are enjoying our Jesus. POG huwa tunaburudika katika Yesu. Haleluya. Naamini tumeanza vizuri na Mungu ambaye tumemfuata na kumchezea tutamuona.
Naamini wote tunaendelea kuenjoy chakula cha kimwili baada ya kumsifu Mungu. Tutaungana tukatafakari ya maneno machache ambayo yaliweza mimi mwenyewe kunibadilisha baada ya kusikia yale maono ambayo Dadi alipewa, aliponipatia. They changed.